Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Anaitwa Nuhu Kwizera. Nuhu Kwizera ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea katika nchi ya Burundi. Ameweza kufichua siri ambazo ni zinaendelea ndani ya klabu ya Young African, lakini inadaiwa kwamba huyu Nuhu Kwizera aliweza kuzungumza na mchezaji fundi kiungo wa kimataifa, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Saido NTIBAZONKIZA, naye akiwa ni raia wa Burundi, na walizungumzia mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu hiyo, ikiwemo kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya Yanga, vitu ambavyo vinafanya Saido NTIBAZONKIZA asivielewe. So mara baada ya kumaliza mkataba ndani ya Yanga, inadaiwa kwamba huenda asiongeze mkataba na kutimkia timu nyingine, na story ambazo zilikuwepo behind kwamba akimaliza mkataba ndani ya Yanga, mkataba aliosaini mkataba wa miezi 6, huenda akajiunga na watani zao wa jadi upande wa Simba. Sasa story kamili iko hivi, nitaomba nikusomee kile ambacho aliandika Nuhu Kwizera wakati akifanya mahojiano na NTIBAZONKIZA kuhusiana na zile tetesi lakini na mambo ambayo yanaendelea ndani ya Yanga. Ni moja kwa moja, kabla ya kuelekea habari hiyo kuijua ni kipi ambacho kinaendelea, kuna kitu kingine ambacho kinaelekeana na hiki ambacho anakisema Nuhu Kwizera, na aliwahi kusema mambo hayo ni Cedric Kaze kwamba Yanga Sports Club kuna muda kuna mtu anawapangia kikosi, yani unaambia kwamba mchezaji huyu mweke, huyu usimweke, kitu ambacho kilikuwa kinafanya kuna baadhi ya mechi akose matokeo. Yani yeye anakuja na game plan fulani na wachezaji fulani, alafu mwisho wa siku kuna mtu anampangia kikosi kwamba mchezeshe huyu, huyu usimchezeshe. Ni kitu ambacho kilikuwa kinafanya asiweze kupata matokeo mazuri, yani alikuwa anaingiliwa katika majukumu yake. Sasa hicho kitu kumbe ndani ya Yanga hakijaisha. Nuhu Kwizera akithibitisha yale yote ambayo aliongea na mchezaji wa Yanga Saido NTIBAZONKIZA. Naomba kunukuu: nimezunguka nchi nyingi kisoka, ila Yanga ni timu ambayo imenishangaza kimfumo. Sidhani kama hii ni sahihi afisa uhamasishaji kupanga kikosi, yani amekuwa na nguvu kuliko kocha. Binafsi sijavutiwa kubaki hapa. Mimi ni kijana wa Kiislamu, ni ngumu kuniambia nile ya Viza ili timu ishinde, na hii ndio chanzo cha mgogoro na viongozi, kwamba aliambiwa hale mayai Viza ili timu ishinde, akakataa kwa sababu yeye ni kijana wa Kiislamu, mambo ya kishirikina hawezi kuyafanya. Naendelea tena hivi, Kaze aliambiwa alale kwenye sakafu wiki moja kuelekea dabi ya mzunguko wa kwanza. Pia aligoma na chanzo cha kuchukiwa na baadhi ya viongozi. Natamani kucheza Azam maana ndio timu ambayo ninaona itanipendeza. Kocha mpya nimejitahidi kuongea naye japo nilishindwa kumueleza yaliyo nyuma ya pazia, maana nilikuwa nimesimamiwa na viongozi ambapo ni chanzo cha mgogoro. NTIBAZONKIZA akihojiwa na mwandishi wa Burundi Nuhu Kwizera. Habari hizi zimeweza kustua watu wengi, lakini pia zinazua taharuki kwamba NTIBAZONKIZA ndiye ambaye amezungumza haya au huyu Nuhu Kwizera analeta propaganda ili kuichafua Yanga. Je, unahisi habari hii ina ukweli kwa kiwango gani? Na kama unaipenda Yanga andika kwamba naipenda Yanga kwa asilimia 100, lakini pia kama unapenda timu nyingine ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania ni sehemu yako ya kujidai upande wa comment, I mean comment section. See you next. Bye bye.